السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. جزا الله خيرا أخانا الشيخ عبد الله على ما قدم من هذه المحاضرة القيمة النافعة التي ألقاها على مسامعكم. جزاه الله خيرا وأحسن الله إليه. Kwa hakika muhadhara huu ni katika mihadhara muhimu sana ambayo yafaa ifungiwe safari ili isikilizwe kutoka kila mahali na ujumbe wake ufike kwa kila wanaoelewa, hasa lugha hii ya Kiswahili kilichofasaha. Mimi nina machache ya kuongezea katika jambo hili. Moja katika ambayo nimeona niongezee, mtu anaweza kusema lakini sisi si Waislamu, tutasema la ilaha illa Allah. Hiyo tauhidi inayosemwa na umuhimu wake na uzito wake, si yafaa waambiwe makafiri? Na sisi tushakubali ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Au mwingine akageuza maneno akasema, nyinyi mwatukufurisha sisi, mwatuita sisi makafiri, sisi washirikina, Waislamu ni nyinyi. Kwa hiyo milango ya pepo mmeifunga yote, hamtaki watu wengine waingie katika pepo ila nyinyi tu. Ndio maana maona watu wengine makafiri, kwa sababu sisi hatuabudu masanamu, sisi hatuabudu mizimu, sisi ni Waislamu. Sasa hiyo tauhidi hiyo mnayozungumza nyinyi ni ipi? Mnataka kuwakufurisha watu tu. Kwa sisi hatuoni kwamba kuna umuhimu wa tauhidi maadamu tushaikubali. Kwa hiyo watu walinganiwe katika mambo mengine, Waislamu wahamasishwe katika mambo ya uchumi, kwa sababu watu ni mafakiri. Wahimizwe katika mambo mbalimbali ya kilimwengu, washike madaraka, waitawale dunia, wafundishwe vitu vya kimaendeleo. Haya mambo ya tauhidi tushavuka sisi hapo. Maneno haya yana athari mbaya sana kwa vijana, bali mpaka kwa wazee ambao hawajaleleka katika misingi ya tauhidi, wakajua tauhidi ni nini na ashirki ni nini. Sasa mtu anaweza kuyaleta maneno haya yakawa muathir, kana kweli maneno aliyozungumza ni sawa, aya za sawa, hadithi sawa, lakini ameweka mahali sipake, kwa sababu sisi ni Waislamu. Maneno haya yalikuwa wapelekewa wapagani. Leo pengine nikiwauliza hapa baadhi ya watu waliohudhuria, mnasemaje kuhusu usahihi wa maneno haya na unaweza kujitetea vipi na kuufanya kwa muhadhara uko mahali pake na haujatoka nje ya sehemu husika, yani haujakwenda nje ya hapo, uko mahali pake, pengine nisipate majibu sahihi, kwa kuwa wengi wao ni wale wale, si ndivyo? Mimi nataka kuambia kwamba sasa hivi kuna hamla kawiya jiddan, yani nikisema kama ni mpango kabambe, mpango madhubuti kabisa unaojenga mashambulizi makali kabisa ya kuwatoa watu kwenye tauhidi na kuwarudisha katika ashirki. Nitaonyesha baadhi ya maeneo, lakini pia kwanza, kabla ya hilo, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, katika maelezo anayotaja kuhusu historia yake, alikuwa akifundisha sana vitabu vya tauhid na ameandika hizi rasaili ndogo ndogo, al-usul al-thalatha, al-qawaid al-arba'a, al-usul al-sitta, nawaqid al-islam, masail jahiliya, kitabu at-tauhid, kashfu ash-shubuhat. Hivi ni vitabu ameviandika ambavyo vinalingana na watu wanaoanza sasa kusoma dini, lakini vinawafaa pia walinganizi wa dini, kwa sababu ametazama ile jamii yake akaiona inahitajia hivi. Kwa hiyo akawa anasomesha lile jambo na anatoa wanafunzi wasomeshe vitu hivi mpaka shirki ikawa imetoweka katika miji yao kwa kiasi kikubwa sana. Siku moja aliwaambia wanafunzi wake, alizungumza jambo kama mfano hivi, sikumbuki kwa sababu bidhabti kinachotajwa, lakini nitatoa mfano tu mimi. Akaeleza mtu fulani amelewa, akamzini na mwanamke, akamtia mimba, akamuua, akampasua tumbo lake, akamuua. Msemaje kuhusu jambo hili? Watoto walisikitika, Allahu almustaan, jambo baya kabisa hili jambo. Mtu gani Muislamu afanye mambo kama haya, madhambi yote haya? Mara nyingine akazungumza mambo ya tauhidi, kisha akaeleza kuna bwana mmoja akachinja kuku kwenye kabri ya walii fulani. Watu wakachukulia jambo la kawaida tu, kitu tu, si mtu kafanya tu kachinja. Ukilinganisha baina dhambi hii na hii, ipi kubwa? Huyu kafanya yote haya, kalewa, akazini, katia mimba tayari, kaua. Alafu huyu bwana akaenda akachinja jogoo au kifaranga au nini, kachinja kwenye kaburi ya walii. Kawaida tu. Hata wewe ukiulizwa utaona kwamba ipi kubwa, utasema hii huku kubwa. Akakasirika, mimi nazungumza jambo la ashirk, hamguswe? Yani mmeguswa na jambo hili ambalo ni maasi, hamjui kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih. Hamfahamu hivyo kwamba huyu akifa, huyu aliyefanya madhambi haya yote haya mbele ya Allah jalla wa ala, akitaka atamsamehe au akitaka atamuadhibu, yuko tahta almashia. Muislamu amefanya maasi, lakini akifa kwenye hii hali ya pili, huyu enda motoni milele. Hamguswi na jambo hili. Na wakati huo yeye akifanya dawa yake, kuna mambo mengi yalikuwa akifanyika katika mji wao. Kuna mtende moja kubwa dume, watu walikuwa wanawake wakienda hapo wakiomba watoto, waomba watoto, wakitabaruku hapo. Na kabri nyingine ya Zaid ibn al-Khattab kama wanavyodai, walikuwa wakienda watu wakiomba kufanya tawassuli na mambo mengineyo. Lakini Allah alijalia dawa ikaenea na mambo yakakaa sawa.